Mpaka Chepkube.
Lakini ule zamana amenyamazia.
Kuna hili inaenda Chepkube.
Nini sina gani?
Na kabla hiyo maji.
Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Lupao Media, Spika wa Bunge la Mwananchi Bungoma County mashinani. Niko mashinani ndani kwenyewe. Niko leo kwa hii ward inaitwa West Sang'alo. Wengine nilikuwa kwingine wakasema East Sang'alo, lakini hii ni West Sang'alo.
Sang'alo.
Inapakana na Khalaba, si ndio?
Ndio.
Lakini niko na wananchi, mnaona akina mama, si watoto wadogo, wanaongea mambo ambayo iko kwa ground. Mama, tafadhali sema shida iko wapi mama?
Shida ni barabara. Magari inakwama, watoto wanaenda shule wanaanguka hapa ndani ya hii matope hii. Mtoto ataenda shule na nguo ya matope, ama mtoto atarudishwa nyumbani? Ndio avalishwe uniform saa ngapi, afike shule saa ngapi? Watoto wanaangukia hapa, wazee wanaanguka hapa. Hata mimi juzi karibu nianguke, jana nikitoka kanisa karibu kuanguka hapa kwa matope. Sasa tunashindwa, hii ni Bungoma yetu. Tuko na nani? MCA ama anaitwanga nani?
MCA
Hata mimi simjui, sijawahi kumuona.
sijawahi kumuona.
Sasa tuende wapi? Serikali tusaidie hii barabara, watoto wetu wasiumie hapo kuvunjika miguu na mikono. Serikali tusaidie.
Na MCA anaitwa nani mama? Tuambie jina. MCA wa hapa anaitwa?
Seti.
Mnataka wasaidiaje hii barabara?
Tutengeneze barabara yenye inatoka kwa main barabara ya kuenda Ranje ikienda kwa Mulindi. Na tuko na watu wamejenga hapa, wengi wamenunua.
No manye.
Hatuna vile, watoto wetu wako nje na magari wameogopa kuja kutuona. Tunaumia tu bure.
Sawa, magari itavunjika. Magari yao itavunjika.
Watoto kwenda shule saa hii wanafungua, hakuna vile wataenda shule. Barabara yote ni mashimo, maji imejaa. Na mimi hata sijawahi kuona siku moja MCA wangu akipita hapa. Namsikia tu huko nikienda matanga namuoneanga tu kwa matanga. Lakini hapa hii barabara sijawahi kumuona kwa hii area yetu.
Ndio. Si ni ukweli mama anasema ukweli.
Haya, naona nataka kuanguka.
Unasemaje ndugu?
Okay, kwa majina mimi naitwa Steven Wambulwa. Sisi tumeumia, kusema kweli tumeumia kwa muda mrefu sana. Na hii barabara hii kutoka kwa hii barabara hapa junction hapa kwa Mary Msungu hapa kwenda mpaka Shreeji Town. Hii barabara inatakana ilimwe. Lakini sasa MCA alitusahau sisi, MCA Seth alitusahau kwa sababu anasema sisi ni watu wa Khalaba. Tunapigia kura Khalaba. Sasa yeye hatujui. Yeye ametengeneza upande wa kwake huko huko Luyekhe huko amelima barabara zote. Lakini huku Ranje huku ametuacha kwa sababu anasema sisi sio watu wake. Sasa sisi tunashindwa. Sisi ni watu ya nani? MCA wetu ni nani? Tunauliza. Tunaomba serikali iingilie katikati.
Akuja tumuone.
Hata governor aingilie katikati, MP aingilie katikati. Tujue ni nini inaendelea, kwa nini MCA ametutenga sisi? Na sisi ni wapiga kura, tulimpigia kura. Lakini yeye anafika mahali anatudharau, anasema sisi sio watu wake. Sisi tunaomba hii barabara hii. Hapa watu ni wengi sana wanaishi hapa, lakini hii barabara sasa haipitiki. Ukikuja na gari kutoka town inabidi mpaka uombe jirani gari lale huko, wewe utembee kwa matope hata uanguke nini, lakini uende nyumbani kama umechafuka.
Huwezi kuingia, uteremke kwa barabara.
Sasa tunaomba MCA atusaidie tafadhali.
Asante mama.
Kwa majina mimi naitwa Irene Masinde, ni mkaaji wa hapa Ranje. Tafadhali mheshimiwa wetu Seth, ninakuomba ukuja hapa Ranje, hii barabara ya kuenda Soko Mulindi ukuje utuundie vile umeundia wengine. Hii area ni yako mheshimiwa, na mambo ya siasa weka
Inapita kwa Mama Mary Mzungu.
Kwa hii barabara inapita kwa Mama Mary Mzungu.
kando tafadhali, tunakuomba. Tuko na soko hapa inaitwa Soko Mulindi. Wateja hawakuji kwa sababu ya hii barabara mbovu.
Ndio.
Na ni area yako tafadhali mheshimiwa. Mimi kama mkubwa wa manyumba 10 na kuomba ukuja hapa ututengenezee barabara.
Hata mama Mary Mzungu alikuwa anatoka kanisani jana akaanguka kwa maji hapo. Mama mwenye tunaheshimu kabisa.
Kabisa.
Na ni kama mama yako. Mi naongea kama majina naitwa Madam Dora.
Hata ananijua. Basi.
Mama sasa
Gavana lomaloma. Ichukuru gavana lomaloma. Nikaanguka kwa matope jana nikitoka kanisani.
Mimi naitwa Shiranda Joseph. Kwa hii village huwa ananiita governor, that is AKA. Kwa kweli hii kijiji Mimi sijui huyo mheshimiwa anaitwa Zedi.
Zedi.
Nasikia jina Zedi. Lakini ukweli ni kwamba we are aware ya kwamba yeye anapoach votes from other nearby counties like Kakamega County and other nearby or neighboring constituencies. So yeye anadhania hatumjui. Anatoa kura nje na anasema sisi tumemtenga. Zile kura alitoa Kakamega County, sijui kama alijenga huko barabara. Sasa wenye sisi beneficiaries tunataka hii barabara ijengwe hata kama ulipitishwa na watu wa Kakamega County. Tunajua pale Namisi ulitoa kura Matungu constituency. Mimi niko tayari kuleta hiyo ushahidi. La pili, county government na county assembly, kama mlitoa budget ya kutengeneza barabara, please, naomba ile committee ya Public Works and Roads authenticate hizi projects.
Ndio hiyo.
Kama Zedi alijenga hii. Mnaweza sema tunalia hivi na pengine kwa records alisema alijenga. Chairman wa hiyo committee, take over to do something. Tunaomba after that declaration, kama ni chairman, please hii kitu ijengwe. Thank you very much. God bless you all.
Okhwa Lupao live, tuko mashinani.